We Tabia, Tabia sikiliza, sogea, sogea. Tabia sogea.
Ni hapa tu. Jamani, kwani mimi nina tatizo gani? Mbona mimi mzuri tu? Sasa hapo tuchagua wewe.
Mkakaage kule bwana.
Jamani dada, sina kaa tu.
Nimekwambia sogea. Hujanielewa au? Nguo zako sijui umemvalia nani? Wewe unamtegea nani wakati humu ndani tumekaa wote wa kike? Ah, unaboa bwana. Hiyo miguu yako unachafua kiti, shusha. Nimekwambia shusha, usiniangalie unatiatia huruma hapa. Umemaliza kupika kule chakula?
Shapika.
Nguo zangu umenifulia?
Kila kitu tayari. Lakini yani baba,
Wewe Tabia usikie au? Hem, nenda kafungue.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Dad.
Wow, oh, wow, oh, my baby. Thank you.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Karibu baba ukae.
Asante. Okay, Niva.
Bye baba.
Na Tabia.
Ndio.
Huyu hapa nimemleta atakuwa ndio mlinzi wa eneo letu hili. Sawa? Atakuwa pale getini. Sijui umeelewa Niva?
Ndio nimekuelewa baba.
Kazi yake na wajibu wake huyu ni mlinzi. Anaangalia usalama hapa. Jambo lolote la kiusalama litakalotokea mnamjulisha huyu. Sawa? Na wewe mlinzi. Sawa? Wajibu wako na kazi yako unaijua?
Najua.
Unaijua vizuri?
Tulishaongea akaniambia.
Sawa sawa kabisa. Huyu hapa ni mwanangu.
Aha.
Ehe. Na wewe naye vile vile ni binti yangu wako hapa. Kwa hiyo nahitaji kwa kazi yako ambayo imekuleta hapa, nahitaji amani zaidi kuliko vinginevyo.
Ni sawa.
Wewe ukiumbisha amani na maana amani itapotea.
Hilo baba mimi kutoa shaka hatujafundishwa hivyo. Sisi tumefundishwa kulinda amani.
Okay. Basi kama umefundishwa hivyo mimi nashukuru sana. Mmenielewa wanangu?
Sawa baba, tumekuelewa.
Haya. Kwa hiyo unaweza kuendelea na shughuli zako.
Ili begi sasa sijui ningempa nani au niliweke wapi?
Pokelea hilo begi.
Sijui nikae au
Okay, la msingi sasa wewe nenda kafanye shughuli zako, sawa?
niende getini moja kwa moja. Basi sawa baba, mimi nipo getini.
Alafu okay, jingine nitaka kusahau. Hapatakiwi mtu kuingia wala kutoka. Sijui umeelewa? Hakuna mtu mwingine kuingia au kutoka. Nafikiri umeelewa.
Sawa.
Okay. Kazi njema.
We Tabia, shusha huo mguu.
Ni wa baba.
Baba yangu mimi lakini. Dad. Umechoka dad?
Sana.
Uponza moyo utauponza. Bosi.
Sasa nini?
Sasa nimeona unataka utoke sasa. Na mimi hapa nimekaa pabaya hapa.
Kaa kwanza.
Mtoto wa mabosi bana, yeye alisema kidogo.
Kaa bwana tuongee.
Sawa.
Karibu mgeni.
Asante. Nishakaribia napaona pazuri kweli. Naona mazingira mazuri.
Mimi naitwa Tabia. Na wewe unaitwa nani?
Unaitwa Tabia. Ndio jina lako kabisa?
Ndio jina langu.
Sawa. Mimi naitwa B au Bly. Kwa ukiniita yote nitaitika.
Umetokea kijijini?
Nimetokea kijijini, niliendaga tu kufanya mazoezi ya mgambo kule. Kwa nifanya mgambo Nimerudi sasa, nimekuja kutafuta kazi mjini, nikakutana na babako. Nikasema kanipa kazi hapa. Sijui sasa, si ungevaa nguo kabisa hiyo ungekuja.
Kanga hii.
Dada, samahani kidogo. Ungeenda kwanza ndani mara moja, maana naona sasa hali yako imekuwa ngumu. Oh.
Una muda. Alafu unajua nini? Unaonekana mzuri, yaani ni mzuri.
Sasa sijajua masuala ya uzuri yanatoka wapi.
Yaani wewe ni mzuri afu ni shababi. Nikikupa uichape wewe unaona unaichapa mpaka inachanganyikiwa.
Kwenye kuichapa tena, nadhani hiyo sio kazi iliyonileta. Kazi iliyonileta mimi ni hapo getini dadangu.
Hata hii pia ni kazi, afu hata uchoki wala nini. Unaichapa tu mpaka inachanganyikiwa.
Baba yenu atatoka, mambo atakuwa mengi bana, nakuomba tu uache. Mimi nashukuru dada kwa kukujua. Unaitwa Tabia. Sawa. Nashukuru, mimi niko kazini.
Ufanye tena.
Naweza kaenda.
Ndiva.
Be baba.
Hebu niletee maji ya kunywa hapa.
Aya, nakuletea. Baba, maji.
Okay. Asante. Safi sana. Naangalia nani hapo? Kampeni huko Musoma huko.
Dad. Si unaona nywele zangu zilivyofumuka baba?
Ndio.
Nataka kwenda kusuka.
Unataka kasuke wapi?
Helen Salon.
Thamani yake ni bei gani?
80,000.
Haina shida. Utaenda pale kwenye nani pale draw pale utakachukua hiyo hela. Sawa?
Alafu dad. Alafu daddy. Wiki hata hatusomi. Kwa hiyo daddy nikanaomba wiki hii nibaki nyumbani. Sasa hivi hatusomi shule.
Okay, haina shida. Ila sasa sitaki ujiingize kwenye matatizo. Umeelewa mwanangu? Uwe mpole na ujue kwamba wewe ni msomi. Kujiingiza ingiza kwenye matatizo mengine huwa sipendi. Uwe makini sana. Na kama unabaki hapa nyumbani uwe unajisomea. Unajua umeelewa mwanangu?
Sawa.
Sitaki uharibikiwe.
Daddy. Leo nataka kwenda shopping.
Hilo nilitaka nikuelekeze muda si mrefu kwamba kesho inabidi uende pale nani? Pale Msasani si unapajua? Kuna supermarket pale Talk of the Town ukikata hivi. Hebu najaribu kwenda kuangalia pale vitu pale utakachokiona kinafaa. Alafu jitahidi kumwambia mlinzi pale. Nenda mkaangalie kwanza pale ng'ombe na wale kuku pale wanaendeleaje, alafu nipe majibu. Hebu kahesabu wale kuku. Maana walikuwa almost kama 20 hivi kama kisikosei. Kwa hiyo inabidi uende ukakague kague pale ili tujue tunafanya nini.
Sawa. Okay dad, mimi naenda.
Haya.
Bye daddy.
Uwe na amani. Haya baby. Thank you. Naomba simu yangu.
Take this.
Asante.
Mambo nini?
Poa vipi?
Safi kwema.
Kama unaenda
Adi.
unaenda wapi?
Naenda party na marafiki zangu lakini naomba usimwambie baba.
Awe babako, si unajua babako mimi aliniambia mtu yoyote asitoke hapa bila ruhusa yake. Mimi na mimi nasikilizia ruhusa yake ndio utoke hapa.
Najua.
Hapa hamna mtu kutoka.
Lakini di marafiki zangu wananisubiri. Muda unazidi kwenda, ninaomba dakika 5 tu, mimi nakuahidi nitarudi.
Dakika 5 wapi wewe? Hapa hamna kutoka, babako alisema usitoke. Wewe kama unatoka hapa bila taarifa ni mama unaenda magendo wewe.
Lakini Bi, kumbuka baba anarudi saa 4 na sasa hivi ni saa 12:30 na kuahidi kabla ya saa 1 nitakuwa nisharudi.
Akiwahi itakuwaje?
Afu kingine Bi, nitakuletea zawadi.
Ngoja kwanza bana. Wewe mimi sitaki zawadi bana. Utakuja kufanya kazi yangu mimi iwe ngumu. Wewe sikiliza. Wewe rudi ndani, baba akirudi hapa, wewe mwenyewe tu utaongea naye vizuri, atakuruhusu utatoka.
Yaani wewe sijata upoje, naomba, nimekwambia naomba, niko chini ya miguu yako. Marafiki zangu wananisubiri eti.
Ngoja, unaniletea zawadi.
Surprise.
Surprise wapi, zawadi gani unaniletea?
Hasa Bi, surprise huwa haisemwi. Surprise ukiletewa ndio inakuwa surprise. Yaani inakuwa kama kitu cha kushtukiza hivi. Kwa hiyo surprise huwa haisemwi.
Wai sasa kurudi, unajua ukichelewa babako akija hapa mimi atanigombeza. Mwisho siku ananifanya mpaka kazi nikose.
Nimekupromise kwa siwezi kuchelewa.
Kweli.
Sawa? Ndio.
Usichelewe sasa.
Sawa.
Kazi yenyewe ngumu, afu naruhusu watu. Hiki kichwa hiki hakina akili.
Niambie baby.
Nimekupenda tu yani, nimekumisa, nimekusubiri kitambo yani.
Kweli?
Ya, unajua nini?
Mhm.
Yaani ningeambiwa nichague kitu hapa duniani, basi mimi ningekuchagua wewe kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu.
Real?
Kweli kabisa.
Mi pia ningepata nafasi ya kuambiwa hivyo, basi ningekuchagua wewe.
Ya, kweli mpenzi wangu.
Ndio.
Alafu siku hizi ujue, yani siku hizi sikuelewi kabisa yani. Eh, unachelewa, huji kwa muda. Kuna tatizo gani kwani?
Sikia babe, baba ameleta mlinzi pale nyumbani, kwa hiyo inakuwa mara nyingi ni ngumu sana kutoka.
Ya. Mm.
Yule mlinzi yule.
Sasa itakuwaje kama mlinzi mwenyewe, walinzi wenyewe nawajuaga nazo wanavyokaza yani nawajua. Sasa itakuwaje? Kweli tutaendelea kukutana mimi na wewe kweli?
Bye. Bye. Njoo.
Nasemaje madam? Chafuani ni muda. Dada Tabia huyo. Mambo.
Zunguka hivi.
Eh?
Zunguka hivi uje.
Ah.
Ila sikia nikwambie kitu, ondoa hofu kuhusu huyo mlinzi.
Yeah. Mm.
Yule mlinzi pale kafuata hela tu, kwa hiyo yeye hawezi kutuzuia mimi na yeye kuendelea na mahusiano yetu.
Kweli baby.
Ndiyo,
Ndio maana nakupendaga.
nakupenda pia baby.
Alafu kingine baby, sasa vipi sasa kuhusu ile hela?
Mhm.
Si unajua tena mimi mwenyewe nipo vibaya.
Niambie vipi masuala ya msosi, nikisikia tu Blai najua. Tayari vipi tayari?
Leo sio chakula.
Sasa kumbe ni
Yaani ndani tupo wawili, mimi na wewe.
humu ndani tupo wawili tu leo wameondoka ndio.
Wewe sani hapo kama vile mbuzi kafia kwa muuza
Oh, nilisahau, ila usijali. Wakati mwingine tukionana, nitahakikisha hiyo hela nakupatia mpenzi wangu.
Mm. Kweli mpenzi?
Usijali.
Yeah.
Ah, muda umeenda.
Kweli. Okay, sawa, sina pingamizi mimi kwa hilo.
Ndiyo, nataka kutoka, unaweza kunisindikiza?
Nikusindikize.
Mhm.
Basi usijali kwa sababu umeuteka moyo.
Tuondoke.
supu.
Hiyo mbuzi kafia kwa muuza supu sasa hiyo ndo. Sijaelewa unamaanisha nini.
Sasa hapo hujanielewa nini?
Sijaelewa bado kwa yote. Basi sawa, mimi nipo hapa.
Subiri kwanza nikwambie. Mimi mzee nimekupenda, nakupenda Blai.
Nadhani toka mwanzo hicho kitu nishakwambia kwamba mimi siwezi kukifanya.
Bwana,
Kitu mimi kilichonileta hapa ni kwa ajili ya kufanya kazi, tuna si kingine.
nataka tufanye mapenzi kidogo tu.
Hiki kibunchu.
Mimi niko hapo basi mbele hapo.
Alafu shida. Basi. Mkuu.
Wewe dada. Sogea, sogea kwanza.
Asa kubali unafanya mapenzi na mimi au ufanye?
Amna, siwezi kufanya mapenzi na wewe.
Sasa baba akija, naambia baba yule mlinzi uliomleta mimi kanibaka, tuone utapata faida gani.
Yaani mimi nitaka kubaka wewe.
Ndio namwambia.
Unajua ukifanya hivyo mimi nitakuwa sina kazi.
Sasa jamani, kwani mimi nina tatizo gani? Mbona mimi mzuri tu? Sasa hapo tuchagua wewe.